Na mtazamaji, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kwa mara nyingine wamejitetea kwa kutohudhuria hafla ya kuapishwa kwake kinara wa ODM Raila Odinga baada ya marudio ya uchaguzi wa mwaka 2017. Wakiongea kuhusu matamshi ya Raila kwamba hatampendekeza yeyote kuwania wadhifa wa urais wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022, wawili hao wamesema wako tayari kujipigia debe na kutoa ushindi bila kuungwa mkono na kinara huyo wa ODM.
Hii leo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Kiemutheka katika kaunti ya Machakos. Kalonzo aliyekuwa amejawa na hasira aliwafichulia waumini jinsi alivyokataa kimakusudi kuhudhuria kuapishwa kwa Raila Odinga kwa sababu za amani ya nchi hii na kwa sababu ya hatima yake kisiasa siku za usoni.
And right from the word go, even when I was in Germany with my sick wife, I told Raila I cannot participate in an illegal oath. However, nilisema you have to convert to look for Uhuru Kenyatta and hold a conversation.
Kalonzo badala yake anasisitiza haamini katika madeni ya kisiasa.
I only seek the endorsement of our Heavenly Father, who is the same yesterday, today, and forever.
Sisi tunaheshimu kiongozi wa ODM Raila. That is the reason why tulimpatia kura zote za Ukambani 2013 na 2017. Lakini wale watu wanaongea na yeye, wale wako karibu, ndio wanaharibu uhusiano huu.
Wacha vitisho ya pesa nane. Kama unaomba kiti ya urais, omba kiti ya urais. Tulikusupport miaka 10, na kama huwezi kutusupport, tupatane kwa ndebe, tukuonyeshe cha mtema kuni.
Kwingineko, kwenye taarifa kupitia kwa hatibu wake Kibisu Kabatesi, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alisema Raila Odinga yu huru kutompendekeza yeyote kuwania urais, yeye mwenyewe akiwemo. Yeye pia alitetea kususia kwake kuhudhuria kuapishwa kwa Raila, akisema Raila aliwadanganya kabla ya kwenda kisiri katika bustani ya Uhuru. Mudavadi alifichua kwamba Raila aliandaa sherehe bandia ya kujiapisha ili kushinikiza tamaa yake ya kutaka afikie makubaliano na Rais Uhuru Kenyatta. Wakati huo huo, aliyekuwa mgombea urais Peter Kenneth amesema hapana lolote linaweza kuzuia eneo la Mlima Kenya kutokuwa na mgombeaji urais mwaka 2022.
Mount Kenya accounts to almost 30% of the voting bloc of our country. So even if it doesn't produce a president, it should be in a strong position to occupy the next most important position. And we must go as a bloc, because our unity as a bloc is what will allow us to negotiate better positions in the next formations for 2022.
Kenneth pia amewapuuzilia mbali wale wanaodai kwamba mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020 unakusudiwa kubuni nyadhifa kwa watu fulani, akisema hiyo ni propaganda. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.